Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Nilikuwa nataka kuleta mambo ya Champions League. Poor chap.
Robo skiza jo.
Pole bro.
At this rate, eh? Arsenal ikishinda, I think I might just go back to Jesus Christ.
Udem yuko true. Anifa yuko true. Anifa, Boni, Mwafa hapa, big up. But we, umekanjwa?
Mi nimelipwa jo. Hujui? Haujui nimekanjwa jo. Sa shida ni sijui kama ni Gachagua ama Ruto. That's what I need to figure out.
Also
Bo.
Yeah.
Nyayo ina bo mbaya. Wakati ni hapo.
Alafu nakalia mawe jo, nachomeka haga.
Alafu iko tu inafika hapa, unaona? But ukitokea ile talanta inakaa poa. In all honesty brother, talanta inakaa tu poa.
Yes.
Kwanza ukiona hiyo Kenyan Shield.
Sema tu ni two term. Sema tu umelipa.
On Monday, si ndio?
Kuzisikia. Yeah.
Nikasema ilianzia body shaming.
Yes.
Saa hii ikaenda to murder, to domestic violence. Saa hii imeanza hata kwa podium, face to face. Saa hii tuko kwa level ya it's face to face.
Yes.
So next sijui haya watu wakishikana mashati, I'm not even surprised.
Brother, whatever is happening.
And they na wanabambika.
Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 647. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Yeah.
Yeah.
Yeah, na wacha tucheki jo. It's been a very eventful week, eh?
Mm.
So sijui wiki zenyu zimekuwaje, 'cause watu kadhaa wamekuwa cancelled. Number one kuwa cancelled of course ilikuwa ni Obinna. Wasee walikuwa wanatry kucancel Obinna juu ya stori za kupeleka boxing State House. So wacha tuanze na hiyo.
Mm.
Mna feel nini juu ya boxing kupelekwa State House? Like a boxing showcase.
Inapelekwa State House aje?
Obinna alikuwa anataka like ndo, ni ati ndovu, mbavu na majembe wafanye like a boxing showcase at State House.
In State House.
Yes, another one. So of course people are outraged, like why are we getting entertained and everything is not the way it's supposed to be. So in the process, of course, a few people wanted him cancelled. And there was a campaign like I think wase walipushiana, jua vile wase wagana za moto walipushiana, I think wakamtoa from like 800,000 subscribers wakampeleka back to 720.
Oh. Yeah.
But it means nothing, of course. It means okay, I don't know if those figures were actually true. I didn't go and check if they were actually true, but so your subscriber count means nothing because eventually it goes back to where it was, and pia i affect hii kitu yote, like yeah. So yeah, walibaki wamefanya hivyo. So mnaonaje?
Me see understand. First of all, your outrage, I make sense, but at the same time, pia kupeleka boxing match State House, what for?
Yes.
Like, who are going to be the audience? Wase wa huko State House peke yake ama outsiders watakuwa allowed kwenda kuwatch? Hizo ndio sikuwa naelewa. Why would
Okay, I also I don't I think ilikuwa inafaa kwa the president, alafu
sponsored? Yeah, it should be maybe sponsored by the president and State House, but venue ikuwe tu place ingine. But kama ni rematch, but
But kuna State House lawn. There's a lawn, yes.
hapo nje
There's a lawn. There's enough space to do such a showcase.
see,
So yeah, it can be done.
but like, okay, unless itakuwa ni invites only, vitu kaa hizo, 'cause sioni tu mtu wa raia kawaida ikiwalk into like
See, kuna kuanga na political rallies. Ame demystify your place. Ruto jo. Hukuona ile time alikuwa anapatia na nduthi?
Hata si ukibonga hivyo
Corridor za State House zinanuka jasho jo. Alijaza hiyo place.
kitu nimekumbuka ni nini hizi matroli za smoky. Si watu walikuwa wanaendea huko.
Yeah, walikuwa wanaenda huko.
So pia sometime Mondays to Friday inakuanga ni serious. Weekends inakuanga ni Gikomba, ndio maana wanabomoa.
Yeah.
State House thrift shop.
Hey, yeah.
Yes, ilikuwa
Yeah.
So it accommodates everyone.
I hope
I'm actually surprised watu
that's
wamekuwa like all emotional about this. Na siku hizi State House anybody can.
yeah.
yeah.
Kumekuanga na tu gimmicks fulani zinaendelea huko mbwekse mbwekse.
Sijui kwanza kaa saizi mnajua vile umesema hivyo imenikumbusha.
Kuma kina nani wamekuwa huko wasanii? Kina
Mnajua Nairobi maji haijakuwa for one week, eh?
Yeah.
mnajua hata nimeflash hapa nika Nikakumbuka, oh shit.
Yeah. Kwa sasa vile nilikuwa nafikiria at this rate, unacheki mimi na support the showcase, let's have a showcase at State House. Kuma nataka tu kwenda kushonde na flash. Shamaliza kushonde na flash jo.
No.
Nilikuwa
Nasikia.
Upige namba
Kozi huko maji haiwezi kosekana.
Huko maji haiwezi kosa, unajua?
Upige namba 2. Miko weka kabla hata tuende mbali, Zack, ulikuwa unafanya nini hapa?
Nilikuwa navaa socks maze, tulianza shoka nimesahau kama
Yeah.
Ian, mimi
nimezishikilia kwa mkono.
Oh.
Ian, unajua maybe mwafa shikanishi kitu. Maybe Ian unaweza Zack, hebu tuone kichwa yako vizuri. Hebu kunje. What do you know about watu wale wagana nywele hizi dengu dengu hivyo?
Oh, he's yeah.
Walipitisha raya through some shit. Si kama ushaichop na raya kama hizi, ndio alikuwa anaiba pen, anararua book yako.
Yeah.
Eh?
Noise maker.
The reason una sweater, two pairs of sweater. And just some.
Hao ndo walikuwa mama ng'aa kwa class. Hao ndo hata mtaani watu nywele hiyo kaya Zack. Mama ng'aa. Uoni endo manana va socks. Sorry.
Niko na mguu zangu zinaonekana hapo hivi, nikajua kuna wase. Wajua kuna wase watch show kawa wanakula nini.
Yeah.
Hawezi taka kuona kucha zangu kawa na
Ukasema hizo toes, hutaki hizo toes yule.
zionekane.
Lakini mbona kuvaa? Tumekuwa hapa karibu 3 hours.
Si
Umang'aa tu. Unajua tu ni umang'aa ndio Ian.
Kwa mwa last minute.
Eh?
Ndio watu nywele dengu.
Yeah, oh yeah, kichwa dengu.
Hata tembea mtaa, mwafu sikudanganyi.
Yeah.
Tembea tu mtaa, tafuta ukiona tu mtu anasumbua sumbua, hebu muite kamia.
Yaani mmeamua tu kuanza show na mimi.
Angalia nywele dengu. Nywele dengu dengu hizo. Aya usumbua. Kuna wengine wananisumbua pale kwa kamti fulani.
Even now.
Sasa ina na wadis.
Ile mti ya zambarau.
Ile mtu ya zambarau alinivunjia windshield. Sasa hivi zambarau bado haziko, but nimeona jana dalili zimeanza kutokea. So ataanza kuiva around.
Oh. Wakina Mofa wanajua zambarau ni nini?
Yeah, I think Zambarau naijua,
Mwafu na kopi zambarau.
Oh.
yeah. Hiyo jina ilikuwa very common like back in the days, man. Yeah, so I know Zambarau. Nikiona Zambarau ndajua jo. That name was common, man.
So zambarau inakaa hii cup. Unaona hivi?
Yeah.
Shape.
So zambarau shape ni hata size ni hii, ndio ito kitu kaa hii, alafu ni ya blue in color.
Yeah.
Hiyo ndo zambarau.
Oh, okay. Okay.
Na ndani
Ndani sasa ukikata ni yellow in color.
But
Yeah, I think naijua.
Nje blue, ndani ni
haikuwagi, iko blue ikiwa mbichi.
with the huge black seeds.
ikiwa mbichi ni blue, zaka msema kweli.
Yeah.
But sasa ikiiva ndio inakuwa zambarau.
Ikiwa mbichi ni inakuwa zambarau.
Zambarau unajua ni nini?
Ni
Ni purple ama
Ni color.
kala fulani.
is it purple ama brown?
Maroon.
Hapana, ndio,
Maroon.
Maroon.
hapana blue.
Yes.
Yeah, hii ni zambarau.
Yes.
Blue.
Zi sasa tunasema zambarau.
Oh.
Si ndio siku nakwambia juu ya zambarau. Si tunakwambia ni size mwa.
Yes.
Oh.
Yes, ndio yeye mwenyewe anasema ikisha nini inakuwa hiyo color.
Ikishaiva inakuwaga hivi.
Hii si maroon.
Yeah.
But
Okay, inakuwaga ni ile imekolea zaidi. Hii ni tu ikupatie hiyo shade.
Oh, Zambarau Commandos.
Yeah.
Okay.
Ndio mwaf.
Google zambarau hapo hivyo kwa comments, alafu tuambie zambarau.
Alafu waambie mwaf.
Kama unajua hiyo matunda pia unaweza chukua picha na utuwekee tujue.
Waambie mwaf ni gani?
Oh.
Ni zingine tumezikula.
Yuaishika ni la blue na kata ni yellow mwaf.
Oh, black seeds kubwa. Uko na zita matomoko.
Zinajua naandika ila yeah. Ina communication, I try communicate. And I see understand. But sasa tuko tunabonga juu ya yo cancel culture
Fight.
But no,
Ama nini? Wewe sasa
Hata sikuwa
mwaf,
story ya State House.
nimemaliza.
no, hiyo story ya State House, ni kama vile Ian alikuwa na wika. Unajua kaa kutakuwa na vitu tuna stately thrifts. But hata huo bina, it makes sense, brother.
State thrifts.
Kwani kila kitu utakukifanya hapa
Yeah.
Yeah.
already watu wameenda boxing Saturday. Imefanyika, imeisha. Sa idea gani tena kupeleka ingine State House? For what purpose?
Yeah.
State House huko ndio mnaweza invitiwa. President anaanza sema, nataka watu design fulani mkuje mtembee, hata White House hufanyika.
Yeah.
But haiwezi kuwa tu ni kitu random hiyo. Watu wawili wamefight huko, so wapelekwe kufight State House for what purpose?
Yeah, for what? Yeah.
Already ilishakuwa huko nje, ilikuwa entertaining, ilijaa, it served its purpose.
But the question is, was it that entertaining? That specific fight?
No, nasema, so hata bro, ile fight ilikuwa 4 minutes sijui.
I feel like the run up to the fight, ninakwambia the run up to the fight was very entertaining. The fight itself, as a boxing fan,
It was work. Hiyo ni ka chali, hiyo ni ka chali unakatia dem.
I don't want to see it again. Yeah.
Katia hapo mamovie nini, spend madina nini nini. Alafu siku ile umedungwa cha.
Wow, 2 minutes, eh?
Umekamilisha fraction. Alafu natoka hapo kusema wewe ni champe. Sasa next match nakupeleka Dubai. I make sense, unaona?
Yeah.
Bina vita iliisha, panga next. Wachana na hiyo. Na pia tusiitage tu kuitaita pia president tu kaa ile alisema president nakwambia wapatie million, patie million, patie million.
Afu
Na hizo ma handouts unajua
Ina diminish pia hiyo the presidency. Forget, unajua saa zingine pia mafans wetu Forget about the president. The presidency, it's an office that should be held
Yes.
Respected.
in high regard.
Yes.
As much as tunataka president akuwe mtu wa watu, but kuna limitations. Because mtu represent the entire country.
Yes.
So nafikiria mtu yuko Marsabit, maboi wangu wale fans iko nini serious wako Lamu, wale wako Garissa, wale wako Isiolo, wale wako Homa Bay, area zote.
Yes.
Unafikiri wanafeelaje wakiona kwani na Kanairo pekee ndiko na watu wanaenda State House, Kanairo pekee ndiko na watu wanaweza kula ido? Alafu it's a lot of money. Saa zingine pia tukueni serious, eh? Hakuna vile watu wamefight, walisha make all that money, tena waitwe waanze kupatiwa mita mita. Kwani maboi wako nini Moyale wa deserve ganji ya Kenya?
Hapo nili react to your story, like nili do that individual reaction on the cancellation ya Obinna. And one thing that I said is I don't agree with the cancellation because it's bullshit. Najua cancel wase. But I also said on the same video, I don't also agree na the whole State House showcase. Why?
Yeah.
Because if Obinna is honest, he knows that's taxpayers' money. And taxpayers' money should not be used for handouts. Najua. Like the taxpayers' money has always been for the collective. This is not about blocking those people's blessings. Because unajua so ones to hear tuna cock block blessings zao, man. On an individual level, fuck them. Najua the bigger picture, the society has to always come first. Hatuwezi anza sasa kusema we are going to remove ama kuhelp wase one poverty one nini. If you want boxing, vaa gloves. There is $1 million to be made. There is $100 million to be made if you're the best boxer in the world. Unajua hivyo? So if Majembe anataka that $100 million, ingia gym, anza kufanya nini. But I don't believe in the handout. So hapo na agree na wewe na hiyo, na agree na pia we don't need another one. It was not an entertaining fight.
Because pia even the
Yeah. True.
Entertain and naikuwa entertaining, and this is because of anaitwa nani, Mbavu.
system,
Mbavu is a content creator, is not a fighter. So I don't want to see him fighting again. Najua. You understand? It was not entertaining. Like kuna kuwaga na entertaining fights unaziwatch givi jo unashindwa like damn. Like raya zinapelekana inakuwaga ni war.
Pound for pound. Ni pound for pound.
Unacheki? Ile haikuwa war, akajifanyisha amegongwa njwanga, at least tukalearn that word. He's still limping a week later. So I've just come to conclude he's a content creator and we need to support him as a content creator, but we don't want to see another fight of his.
Content creator. Yeah.
Yes.
Nacheki. Alafu pia it's very disrespectful for professional Kenyan boxers to keep giving these handouts.
Of course. That was my point. Like, yes.
So yeah, so nakwambia, so kuna hizo vitu nini, but the cancel culture is bullshit also.
Ah, hiyo no, hiyo ni ungati.
Yeah.
Kama ulicancel Obinna juu ya hiyo, that's aingiani.
Kuna wase wako tu online for nothing better than to just, yani ni msee ameamka tu asubuhi,
Hizo ni upuzi. Ah, it's
Yeah.
vaa kiboksa kimetaruka kila mahali, life yake ni miserable, so the only thing anaweza fanya ile anaweza ona ni meaningful kwake ni afanye kitu inaweza fanya msee yuko juu yake areact
Yes.
React, yeah.
negatively. So that's hao ni wase saa ingine I've learned kitambo mazee nilikuwaga hata mi nilikuwa na catching feelings kwenda kwa comments, kwenda kuni, and then I realized, ah, ni wale wase
Ukachange boxer.
Eh?
Aka change boxers.
nikachange boxers pia mimi, nikatulia. So just find something else to do.
Ay, ay,
Yeah.
Yeah.
ay.
Like,
Hawa tu ni kuwa ignore tu, just ignore them.
Yes.
yeah. But ni Kenya imekuwa tu that's the norm. Wanakufikisha mahali, then ukikaa hapo wakiona
Yeah, umekaa sana.
ushuki.
Aushuki.
Wanakuendea, but imekuwa tu even it's
Wanakuendea.
Wanakutafutia noma wakuteremsha.
So
kulikuwa kana pia kama nini campaign ya kuambia watu watoke kwa hii platform time ya Andrew. And of course, so ni vitu
Yes.
yeah, ziko, yeah.
zinakuanga tu hapo.
So
Yes.
But hiyo ya
But
and
State House mi hiyo no nimekataa 'cause kuna there's so many kuna vitu mingi zinaendelea, eh.
It's not even a real sport. First of all, ni comedy.
Kuna vitu mingi zinaendelea all over the place, eh.
yes.
Haitakuwa ni kitu imefanyika hii weekend sasa watu waende State House, then another one imefanyika watu waende State House, then kwani watu waende pia si
State House, yeah.
I think nini zi
kulikuwa na Jalango alikuwa huko akitukana watu hapo, so hawa mabox wangeenda kumvisit after hiyo fight.
I think hiyo nini, but even when I analyzed it nilibonga juu ya what happened was inaitwa nini jo, inaitwa dopamine. So according to mimi, Obinna alikuwa na dopamine rush. Nachiki after ile event Because that event was successful. Nacheki.
Yeah.
So your dopamine rush ya successful, your success, that's what's going to make you go on stage and say something like, give these people 1 million shillings each. It's taxpayers' money. No one should be giving handouts. Even what ili happen na stories za futa, najua people think it came from Ruto's pocket. It didn't come from Ruto's pocket. Ruto tumemjua from day one as someone who takes, he never gives. Najua.
Came from our pocket.
Yeah. So it came from, but remember these ones were professional Kenyan footballers, so tuna understand.
Yeah.
Now when it comes to like these other guys getting a shortcut and them starting to believe that they are boxers and they are not actually boxers, because the guy we thought was close to a boxer was Majembe. And I feel like your fight ili expose Majembe. Mi sikuwa nimewahi watch Majembe before. Can Majembe turn into a boxer? Yes.
Yes. Yeah.
Was he a boxer? Did he box that day? No, he was not boxing.
No.
He was fighting. And I think what happened is he was pissed. Alikuwa anatry ku knock out nani. And what he should have done is, what he should have done ni kumbox tu.
But there are better ways to knock him out.
Na angembox, angemfrustrate mpaka amknock out.
Yeah, just
Unajua hivyo? Because angekuwa pale na pa, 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 pa. Alafu pia the rounds should have been 3 minutes. Hiyo story ya 2 minutes was also annoying as hell.
Kitu walifanya hata boxers wenyewe Majembe ni mi nilikuwa na support Majembe. Naona na potential with the right training, the right direction, and akigo the boxing huyo anaweza kuwa boxer.
Yes.
But the way waliingia ile fight, walige pu, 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 unashindwa, what's up with these guys, yeah?
Yeah.
Hata wangekuwa wamepanga hiyo fight, cause watu walikuwa wanasema kulikuwa na match fixing wenyewe. Hata vile huo boy wa Zack, anaitwaje huyo Linda, anaitwaje huyo boy Mbavu, Mbavu pia vile alidunda chini,
Mbavu.
Yeah, ilikuwa theatrical.
either nilikuwa nafikiri ameguzwa kahasho. Unajua ukiguzwa kahasho, mtu hutoka pumzi.
Yeah.
Si hiyo akaweka ni gwaduze ndo zimeguzwa, unaona, kang'oa macho huko hosi one week later.
Yeah. Yaani siku hizi mnapiga watu njwa.
Njwanglizo bado zinauma mpaka leo,
Yeah.
Sijui nimeambiwa.
unaona, so ishindwa, but wangekuwa hata wameiplan, wangeidrag hiyo fight,
I have sources zenye ilisema hakuumia.
Of course hakumia.
hiyo fight wangeidrag.
Of course.
Ingekuwa gani hiyo round ya kwanza wananyemeleana huko huko huko, mmoja backtrack, huyu mwingine waguza ttt kidogo, then ingie second round wangevutwa.
But sasa But
But unajua hii.
Yeah.
hapo sasa ndio mngesema ilikuwa match fixing sa vizuri.
Hapana, 'cause boki ni tactics. Kuna game ukiona mtu waga ananyemelea ttt, wana mwingine amenyemelea huyu mwingine kwa canvas huko ttt huko PKK kwa pole kwa kona,
Yes.
Exactly.
kwa ropes, corner ropes.
But unajua nini? Mtafanya tuitwe haters.
Ukipata ngapi right canvas mwishowe.
Unajua tutaitwa haters, eh? So let's take this opportunity to congratulate Majembe, of course.
Yeah.
He won. You can only beat what's put ahead, like in front of you, yes.
In front of
So alibaki ameshinda. Good luck to him. The only thing nasema ni if there is any other showcase after hii, I'd want it for the people to pay for themselves. Let it not be a show that's paid for by politicians.
Yeah.
Isikuwe pia a show, because politicians means taxpayers' money. Najua hiyo pesa haitoki from their pockets. These people are thieves. A thief can never give you. So let it be ilipwe na politicians, isilipwe na politicians. Ikuwe strictly fans. If the fans want it, the fans want it. Because mi na Ian tulishia on Sunday, tulienda show ya anaitwa nani?
Nyashinski.
Nyashinski.
The showman.
And the fans want it. Unajua, and the fans were there. And umecheki by the time tuna record ya Wednesday, ya Saturday sold out.
Your Saturday is sold out.
Ya Wednesday ilikuwa ni 20,000 per plate ama per seat. Pia ilikuwa sold out. Nacheki, yes. So Kenyans are ready to spend on shit, and that's why nasema that this is a challenge to akina nani wadu hivyo, because tulikuwa na hii raya and we damn, and that show was iko planned. Yani ile show iko planned, ilianza kuna countdown, na hii countdown ilionaga na Sauti Sol, Solfest, kutakuwaga na countdown, na hii countdown waga inakuambia jo nyanyako ndi atakungoja. Time ikifika show inaanza. So ilianza 8 am, yani 8 pm sharp. Alafu kuna kila kitu, kuna encore, kuna nini. Naonga ikifika around 52 nikiambia hii kitu inaenda kuisha exactly 11. I don't know how they do it. Kuna encore, kuna zile za asanteni, kuna nini, can we do one more? 11 sharp curtains ziko boom. I don't know, yani ni zile vitu unawatch uko like, am I in Kenya? Like show imekuwa planned too, and the people have paid, everyone has paid there. Because everyone has paid, security is top notch.
Yeah.
Because kitu free, there's always going to be people who are there not for the Fight, but to steal from people. So with that, like, kwa wase hawaja watch Nyashinski, I think by the time wanawatch kuna the final show 8 p.m.
On Sunday.
on Sunday.
And it might be sold out.
Just, yeah, it might be sold out. Just know, man, it's different. And after that, I think, shit, because now I think tuko tunabonga na Ian baadaye, tunaulizana like who's going to be the next guy could do a residency type show, and the only person tungesettle on ni nani naitwa Bien, because shit, man, that show was damn.
Mambo bien.
Alafu Ian, kuna kitu sitaki kujinx Arsenal, but wewe jua by any chance tukicross the line, anza kupractice Bien mapema.
It's next level.
That's all I'm going to say.
Unajua
Anza tu kupractice mapema hiyo ngoma, anza kulearn lyrics,
Final. Tupapase 'cause unajua niongelesha vizuri, tuko na City weekend.
anza kulearn lyrics. Kitu ni like, if you are to ask me if Arsenal is going to win the league, I don't think so. I just feel like, I don't know kaa tuko cast ama kuna kitu so luck, I don't know. Like when I watched the game, tulishinda hii past this week Champions League, I was happy. Did we play the best football? No. Did we do something beautiful? Yes, we did. So by the time wasona watch hii game ya Bournemouth isha happen, and hopefully tumeshinda Bournemouth, 'cause kitu watu wajui ni we are so close to the league that tukichapa Bournemouth, so mi nabonga juu ya game sijui, alafu awa wa stop Man City. You don't even need to beat Man City, you just need to stop them. Then sisi tuende kwao na wasituchape. Basically, I think we'll need one game na tushashinda league. Unajua, that's how close we are. But if we lose to Bournemouth and we lose to City, tunatoka mkono tupu. Like, that's how close, that's how, like, Arsenal kuudhi mpaka unakaga tu hivi unasema z that this is
Unaona hata vile Arsenal imecome up to like
me, I think, skiza Robo.
na hata ilikuwa tujafika mahali pa kuongea Champions League.
tulikuwa kani.
Robo, skiza.
Nilikuwa nataka kuleta mambo ya Champions League. Pua cha.
Robo, skiza jo.
Pole bro.
At this rate, Arsenal ikishinda, I think I might just go back to Jesus Christ. Shit, man. Because I think the last time Arsenal ilishinda, I was a believer. Because I think I stopped being a believer kabisa in 2004. That was my life's last time being a believer.
Hapo ndo shida.
So I used to win as a Christian.
Oh, by the way.
You guys, if this, you guys, I'll go back to Jesus Christ.
Unajua aliacha kuwa believer akaanza kufuata Justin Bieber.
I'll go back.
Akakuwa believer.
Nikakuwa believer.
Akakuwa believer.
Damn, man, it's been 20, 20, 20 what years?
Yeah, man. Oh, shit, man.
Nini, tuende tu to the next topic.
Yes.
Kuna kitu umetaja about nini tukitoka hapo,
Tuende tu.
Pua cha. Pole Jomo.
tukimalizia hapo about
Chukua maji.
nani, Majembe.
Yeah.
Majembe unajua sahii ni Juanga destroyer.
Yeah. But hey, wo boy amemiliki story ya Njwanga.
Juanga, Cheki hapo jana sijui
Yeah.
Juanga destroyer.
madoctors wamemwambia. Ati madoctors wamemwambia lazima
Unasema jembe alilima
Achukue ya donkey.
achukue ya punda.
Yeah.
Ana milki.
Oh boy ni content creator.
atasikia punda.
Ni content creator.
Tena mzuri
Yes, and that's what
That is why nilikuwa nasema yeye after the fight ni hata goona na hizi vitu zake.
sana.
Kwa sasa unajua shaleta nini stories za Njuanga. Kujaa ngori, sijui sahii hajajaa ngori.
Yeah, nyang'anya.
Nyang'anya, Koshodo.
Goshodo. Goshodo ende ameirudisha, zilikuwa, but ende anafanya inakaa nini.
Koshodo hii?
Alafu hiyo sio manyoya. Goshodo si bado ni dem jo, si ndio?
Yeah.
Alafu manyoya.
Anafaa endele tu. In fact ningekuwa yeye, ninge make sure hii injury nimepata aende kuikulia kulia tu kila mahali.
Koshodo wama.
Akienda tu kila mahali, say imagine tukihost event mwafe, alafu amekam. Anunge tu amejishika hiyo area. Jo jamaa jo, njwangizo iligongwa lakini niko strong.
Ama kuja.
Si yeye amekuwa kidu.
Kidogo mimi nakwambia atapata very soon utakunaona company ka Viagra.
Amekuwa kidu.
Watakuwa wanampa ma contract hapo.
Zisi alipata nini? Alikuwa na advertise, kuna company ana advertise so far, si ndio? Ya hizo hamjaona? Ya hizo za kunini testosterone. Oh boy iko biz. Like that's one of the things me, unajua vile msee usemaga I was wrong.
Si ndio huyo?
Me, I was wrong. I thought if he loses the fight, career over. Nilikuwa nafikiria Majembe, we'll hear more of Majembe. If you had to ask me about the two of them, I feel like right now Majembe might fade.
Majembe imerudishwa kwa store.
Might fade before him. Why? Because Majembe, okay, like the next fight, are we actually really looking forward to it that way? Because if it was a devastating knockout, tungetaka sasa ikue. Unacheki. So
Ungeita hata ule mtz.
Because hata vile alikuwa amehold nuts amekaa hivi, unajua that's a meme for ita go on for losers, itakuwa inatumika tu for so losers.
Going nuts.
Kama yeye wewe mwenye wana go nuts.
So
So yeah.
Tunasema pia anaweza Mwafa anaweza mpaka contract hapo.
Si ya promote
Jackers.
Oh,
Handyman.
Aje ule nani, ule anaitwa nani? Zaka amesema jackers, nikakumbuka kumbe mudu hii story juu mimi ni mjaka.
Zach. Oh, jackass.
Yeah. But sasa nini, to go back to history ya cancel, wase kukansoliwa.
They know
So mi funny enough ilikuwa time ya kukansoliwa, na nilikansoliwa in very interesting ways. Nilikansoliwa na watu kadhaa. So kuna mtu fulani ule alienda through a different path. Kuna raya imeandika, there is a time Kenyans believed that these guys would save Kenya. Nacheki. Alafu jo ikawekwa jo. So Kenyans believed. Kuna huu dem, kuna mimi, kuna Gabriel Oguda, kuna Cairo, kuna anaitwa Bonia Kilia, umse mwingine sijui ni nani, kuna Kasmuel, kuna Morara na kuna Hanifa.
Kasmuel. Morara Hanifa.
Nacheki. And yeah, so mi nimekuwa hapo jo. There's a time that Kenyans believed these guys would save Kenya, man.
that, yeah, there's a time you were there.
Yeah, man.
Ndo huyu.
Mi niko hapo, sina nakwambia.
Where didn't they say where didn't they say that ile time they believed you can save Kenya?
Si ndo hadhara.
Hakuniambia jo.
Yeah, they wangekuambia maybe ungekuwa
Ungedo things differently.
Ndio list, eh?
There's a time, man.
ati kuna time Kenya ilikuwa mikononi mwako.
List of fame.
Yeah.
Let me see.
And jo, cheki. Hiyo time Kenya ilikuwa mikononi mwangu, nilikuwa like, where's my dick?
So that's hiyo ni account ya nani?
Yeah. I don't know. It's just one of those two funny, funny people. So after hiyo kusemekana, hey, raya zile
But then you're not being cancelled hapa. Mi hata naangalia the other side of nini, like there are people who hold you in high regard, eh?
z there is a time, unacheki, there is that.
Yes, it's just coming out in.
Then sasa later ndio uone kile namaanisha nayo jo.
Hebu leta, lakini mwafi list, eh? Hebu leta tuchambue list hapa kidogo.
Yeah, ni list ya watu wa nguvu.
Hii list ni watu wa power, but kuna mi hata watu nilikuwa nimejua ni imbo hapa. Udem ni nani?
Udemu wa kwanza ni nani? Kusuna ni kasi.
Anaitwa, there's a time alikuwa amereach out, alikuwa na, I think she even bought a ticket but she didn't come.
Yeah.
Kwa ile yenye tulikuwa nayo mageuzi. Yes.
Oh.
Nani nitwaje Gabriel
The name inani skip.
Gabriel nao alicheza politics.
But we talked.
Yeah.
Politics ya Kenya unajua ukiwa hii side unasema hii, immediately umeenda hii side ingine unasema hii ingine. Uboy wangu huyu wa Madinga huyu. Uboy nayo ni story tu ya biashara.
Huyo alikuwa Save Kenya aje?
Ubo unajua,
But sielewi.
this unajua ile time ya kuenda kujimwagia maji. But kitu moja nimenotice na yeye, and mu hate sana kubonga juu yake 'cause kuna raya get into their feelings. But huyu boy jo, for someone who loves cars, I feel like he knows very little about cars. Huyu boy adriving na seatbelt. Just notice that.
Kuna clip niliona mwafe.
You drive na mkono moja, hajavaa seatbelt, mtoi wake hajavaa seatbelt, na mtoi yuko mbele.
Hiyo niliona.
Like either you don't understand physics, alafu uko ndani ya Porsche.
Unasema tunakuaje kwa Kenya inakuaje kwa mikono kaa hii?
Skiza, yuko kwa Porsche. I'm sure he's not doing 100, he's doing 150. Na mtoi wako hajavaa belt.
That's reckless.
Na umeshikilia steering hivi, na wewe mwenyewe
Yes.
Half hiyo design ya kushikilia like I
hujavaa belt. Si niyo kuonyesha you know how to drive. Hukuona there was a whole debate kwa section yako that mi siwezi drive because the fact mushikaga steering na mikono mbili.
kwa ile section yangu ya na mkono mbili.
Nacheki, na of course juu Robo alikuwa irayasi ni refu, so ilibidi nisukume mbele.
Ukomeka.
So nilikuwa nimeshika steering hivi because Robo alikuwa, unakumbuka ulikuwa nyuma yangu.
Yeah.
So kuna raya zilianza hiyo debate, siwezi endesha ndai, siwezi nini. But kitu one thing I know, daughter wangu, mtoi wangu, nephew wangu, shit, let me go as far wife hawezi kaa mbele bila belt.
Anyone.
Anyway.
No, it's
Anyone.
Nacheki,
protocol.
Wenyewe ni
na
Ni
protocol. Yeah.
nimeshika, alafu nimeshika steering hivi ati ndio onyesha najua kudrive.
protocol. Eh.
What the fuck?
Hiyo ni protocol. Protocol wa anyone. Na nikiwa na watoi kwanza nyuma.
Wanafaa kuwa nyuma.
Nyuma, eh.
Hata leo nikikaa hapa nimepata kidust fulani, but nile nilikuwa lift, nimepewa lift na beshte ya mzae.
So kamtoi kako hapa mbele.
But sasa I think the seat belt wasn't, haivali. Whoever sits kwa co-driver ni kama pia naamini hahitaji nini seat belt. So nimejistrap, alafu nikaona kuna layer of dust hapa, but I was there like, let me have dust before nirudishwe kwa dust, unajua.
Yeah.
Eh.
True, true.
So yeah, huo boy ana driving hivi mkono moja, hajavaa belt, mtoi yuko kwa
Yeah.
Na
seat ya mbele, hajavaa belt, na niko sure anaendesha at a high speed.
ni safety.
No, it's true.
Alafu kuna video pia alipost akisema taya zake hazina pressure na anaendelea kudrive.
Alafu hiyo gari pia.
Taya hazina pressure, mtoi wako mpaka niko like, Buddha, you sell cars, you're supposed to know this is a machine but it's dangerous.
Alafu apart from that, the laws of nature are never suspended. So if you're going at 150 kilometers, if anything happens, mtoi wako ata fly through that seat at 150.
At 150.
We mwenyewe juu haujavaa belt utagonga steering at 150, na at the same point nini itakugonga inaitwa airbag at
Na mwafa.
Airbag.
150. Probability ya disaster is next to.
I would love to know.
Alafu huo mtoi mwafa, hata si lazima accident.
Okay, yeah.
Kitu tu kitokea kwa barabara kikanyaga brake, huo mtu anapiga hiyo dashboard.
Break. Yes.
Poop, na ndio hivyo.
Alafu saa zingine pia airbags will malfunction. Mtoi hawezi handle pressure ya airbag.
Mtoi hata siku malfunction. Yeah. Yes. Aye, wacha tuseme hivyo.
Mtoi hawezi.
Like huyu mtoi akigongwa na airbag hapo. I was looking at it, I was there like, damn dude, man, I don't know, man.
Airbag, that's
Impressing these fuckers online will make you do dumb shit.
Very true.
Me, I'm not trying to impress anyone. Ndashikilia steering na mikono mbili. Nikiwa katikati ya Nairobi hapa katikati, hata hiyo nizanipata nimeshika na mkono moja, unajua, 'cause na hii nikiwa kwa highway niko rada, alafu lazima ujue you're the only sane driver. So that's the first thing. Ukishajua you're the only sane driver, but hey, risking a kid's life hivo, 'cause it's responsible.
Hiyo ni noma.
Don't do that to your kid. Like, get your whole Instagram post, 'cause I think maybe pia alikuwa anataka kuonyesha wase ile Porsche haikuenda, 'cause remember there was the story that Porsche ilikuwa nini. So I think alikuwa anatry kuonyesha wase, and that's the way he needed to do it. So I was there like, damn man, this guy, man.
Hapo hakuna gangster points za comes zenye zikuja
Yeah, unapata gangster points zako.
Hey, but I
na risking your life.
Na mwafu ni nani?
can already see the comment section.
Hiyo raya pia sijui.
Eh?
Yeah, hapa. I fuck it.
I can see the comment section already.
Yeah, zile raya za why are you in his business?
Yeah.
But huo boy mi sikuwadanganyi. Huo boy wa Madinga, mi huo boy alikuwa ananibambaga tu.
Yeah.
Mi huo boy, kwanza kuna beshte yangu mwingine anaitwa OG.
Hata mi alikuwa ananibamba, ilikuwa like
Alikuwa ananiambia, "Wewe boy, si ndio kuna niambega juu jamaa huyo." Nilikuwa nampendaga hizo vako zake, gari nini. But sasa alianza madem na ma flight na nini, nikapiga ka red flag hapo. Kasema huyu boy atakuwa in problems, eh.
Yeah. Mi funny enough, hiyo time hata akipiga hizo flights na madem, sikuwa na nini. The only thing ilikuwa inani surprise nilikuwa nashindwa, hizi ndai zinauzika mingi aje mpaka wasee wanaishi vizuri hivyo. Mi the only time alicome into my radar in a different way was I know he was scamming people. Alafu hiyo time, around your time ungeangalia like every podcaster, every what was just telling him you're going through a rough time, God will bless you, this is the devil taking you through temptation. So I was like, a person has to speak for the victims, najua. So that's why mi nikabonga for the victims, nikaitwa hater, but I was there like, damn man, this is not about God. Ulipatiwa nini, I think kuna boy hata alinipigiaga simu, kanipatia, kanitumia mpaka documents za bro wake jo. Bro wake I think alikuwa amechukua Volvo. Hiyo Volvo ilichukuliwa kwa parking lot jo. Nakumbuka story kama hiyo, eh?
Yeah.
Volvo jo, boy.
Nakumbuka I think tulikuwa tuna go through hiyo nini hizo list za
Yeah.
yeah.
Like ilikuwa nini, so yes.
Never got the Volvo.
Hiyo Volvo, yeye alikuwa na Volvo. Boy wa Volvo alikuwa na Volvo. Si ameiacha pale kwa parking, yuko kwa ofisi jo.
Yes.
Kakwa ripos.
Bochijo anakuja kumwambia gari inaenda.
Ripo.
Yeah, jo. So ukiangalia hizo story, yeah.
Ati repo man.
But sasa nataka tucheck hizi comments.
Ngoja mwafu, but u boy huyu nani huyu Kasmuel.
Kasmuel.
Kasmuel tulikuwa tunapelekanaga nawe juu mwafu. Popo.
Mi Kasmuel, I still respect what he did.
Nikakwambia boy yuko mboka. Huyu mwingine huyu Morara pia nilikuwa nakwambia boy yuko mboka.
Morara. Morara iko mboka.
Morara ni mboka. Ye uzuri anapiga tu mboka yake akijitoa. Kasmuel nilijua atacheza Kenyan politics. Si politics, Kenyan politics.
So
Hapa watu wa Hanifa wa true. Udem yuko true. Hanifa yuko true. Hanifa, Boni, Mwafa hapa, big up. But we, umekanjwa?
Mi nimelipwa jo. Hujui? Haujui nimekanjwa jo. Sa shida ni sijui kama ni Gachagua ama Ruto. That's what I need to figure out. As soon as I figure that out,
Kwanza utasearch hizo pocket zako.
Also shida hatujui zimetumwa kwa bank gani,
yeah.
Inatumwa
Yeah, pia sijui like it's
bado huja receive.
hatuoni mapopa.
as yeah.
But huo Oguda pia alicheza Kenyan politics. Unajua kuna kitu tunaitaga Kenyan politics.
Yeah.
Malilo uko hii, uko juu ya ukuta na unaambia watu niko na nyinyi.
Yes.
Kidogo kesho unaambia wengine niko na nyinyi. Kidogo unatukana hawa. Kidogo tena unatukana hawa. Kenyan politicians.
Yes.
Hao ndio si huitaga the Russians. Yeah.
The Russians kwa nini?
Sijua anabeba, unaona vile the Russian alikuwa anabeba madem.
Madam.
Yeah.
Sivyo ndio ametubeba sisi raia.
Oh, okay. Unajua ukisema the Russians jo.
Alafu maraia huingia na gaki.
Ukisema the Russian iko inafanya nafikiria jo ule best yetu ule alienda Russia jo, akapitia vitu zile hafai kupitia.
Sasa hiyo kitu alipitia huko, alikuwa na feel ni kama vile sisi the wananchi wa Kenya ufeel.
Alafu alitoka huko jo akia anti-LGBTQ jo.
Yeah.
Najua ni ile akijaka neno wakne, I saw what should not be seen jo. Alirudi huko ako anataka stori zase. But sasa vile nilikuwa nabonga juu ya cancel culture, wacha to go through some of the comments za zilikame up after kusemekana that I was supposed to save Kenya, si ndio? So yeah, kuna udem anaitwa Diana Wanjiku. Diana Wanjiku alikuwa ameandika, "Warning, Iko Nini is a government podcast."
Diana Wanjiku, eh?
Yes.
Ah, wow.
Alafu kuna Antonio Madigaga alikuwa ameandika, sema Mwafrika, he's slowly showing his true colors before aseme two term. Sajua?
Yeah, but
Tutaamini.
Then kuna Ithe wa Njoroge alikuwa amesema, "Struggle to listen to him with his big ugly skeps na makamasi filled voice." Jo. Anakaa kumwaga mate akilala.
Okay, that one we don't know.
Hiyo
Yeah.
tuna confirm, eh?
Yes.
Okay.
Alafu aira ingine jo ikaandika, "Who listens to Mwaf?
Oh shit.
Struggling millennial bado anakazana na podcasts and used to be boss in radio in early 2000s. Wenzake wananunua Range Rover 2026, yeye ako kukis gava ass." So
Ningependa kujua.
Oh, nani?
jua Range Rover 2026 ni jua nani anaitwa?
Maina Kageni.
Maina Kageni, yeah.
Mi ningependa kujua huu msee anatry hiyo comment sahizi.
Yeah.
Yeye ako wapi?
Ako wapi?
Iko wapi?
Tungeweza kujua tu yuko wapi.
Yumo wapi?
You, yeah.
Yumo wapi?
So yeah, so hiyo ilikuwa like yes.
Damn. Okay.
Hiyo ilikuwa like
Anyway, si
And this is after what, like what brought this nini?
hiyo ni hiyo tu ule mse alipost akasema that these people are supposed to save Kenya.
walifikiri nyie ndo to save Kenya
Najua. Me of course at no point have I ever even given the impression that I'd want to save Kenya. Me, I think Kenya,
That you're doing this for
for
yes,
the Republic.
self, for delf.
Kenya can save itself, najua. Yes.
Okay.
But sasa kuna raya moja ilinibamba jo. Kuna raya iliandika, "And he masturbates." Skizeni jo.
Utasikia Mofa akisema mimi ndo nilichochea huyo boy.
Alafu jo, skizeni jo.
That's Robo pseudo account.
Yes. Yeah, ni robo, si ndio?
Only Robo.
Hebu tusikie hiyo
Alafu
What tusikie?
language.
skizeni jo.
Yes.
How do you practice masturbation when you are almost 50 years old and you have a wife and kids?
Mm-hmm.
Kids, si kid, kids.
Mm.
Yeah, jo. So unajua mimi pia wagana za ovyo. Ilipata kani nilikuwa nimepata kuna report nilikuwa nimeget ile nilikuwa nataka to discuss kwa podcast.
Mm-hmm.
So nikamwacha ni share.
Mm.
Kuzikuwa ni masturbation is reportedly the best weapon against prostate cancer according to scientists.
Mm.
Then ikaendelea ikakuwa ni masturbation is reportedly the best weapon according to scientists. Then ikakuwa the cancer fighting organizations F Cancer says frequent ejaculation helps flush out carcinogens and can reduce the risk of prostate cancer by nearly 30%. For maximum benefit, releasing steam almost every day, about 21 times a month, is recommended.
Mm. Mm.
Najua.
Mm.
Yeah, so kuna raya ziko zimeandika, kwani you can't release?
Around how many times a day?
Z, 21 times a month.
Oh, okay.
Yeah, so sinajua ndio kuna raya zimeandika kwa comments, kwani you can't release in the vagina? Zile raya zinafikiria unaweza vagina 21
Hizo ni
21.
times a month, jo. Unajua vagina, the vagina needs to reach an end.
tang'ang'ana.
My hand does not need an end.
Lazima ung'ang'ane na nyang'anya.
So yeah,
I like guy but more of 21 times per over.
Ni kinyang'anyiro, kinyang'anyiro maalum.
wacha tuchocho na
No, but kinyang'anyiro hata hii anamesema 21 days out of 30 days.
yeah.
Hiyo si inaweza.
70 7 times every 10 days.
Eh? Hiyo si ni 21 days more.
Yeah, so unataka kutudanganya.
Nasikia, ngoja.
Hapana, hiyo ni hesabu inaweza.
Zi robo.
Si unapiga
Wao ni daily.
Unataka kutudanganya?
Una nini?
Tunanidile lie detector test. Ila yeye kutudanganya.
Leta lie detector test.
Unatundanganya.
Aje kitu moja inanibamba. The fact robo juaga kuna lie detector. Ushaona vile huiitisha?
You simple mathematics.
Leta. Kila mtu ajui.
Unajua robo is here.
App inaweza tengenezwa.
I see him twice a week, tuseme.
Ati up.
Wase wa Apple wanaweza vile saizi wametengeneza ya kuangalia blood sugar na vitu kaa hizo.
Yes.
Watatengeneza moja ya lie detector.
Iweki yetu.
Yeah, kuna faa kuwa nayo.
Mimi nakwambia mwafa tenda na noma mingi. Kwanza tunaanza na how many kids uko nao Ngara.
Mm.
So watu wa jamaa wamesema kids. Hiyo ndio tunakumbuka lazima.
Hiyo unajua, sikiza, robo. Hiyo unajua, to the best of my knowledge, mimi niko na mtoi moja.
Yes.
To the best of.
Officially.
So of course Nikiulizwa na niseme mtoi moja, the app will know I'm not lying. Lakini the app itasikia I ejaculate 21 times a month, tuone tu imetoa moshi.
Hey, 'cause app itajua nasema uongo.
It's an upset.
'Cause it's much more than that.
Yes. Yes.
So hapa ni you guys 31.
31.
Hapana, kwa 20, ngoja, kwa month kuna how many days, jamaa?
31 times.
Si 30 days?
Si 30 days, yes.
Just keep it 30.
Na saa zingine unapiga asubuhi na usiku. So si days zinaongezeka.
Okay.
Alafu sa ile yuko off one week.
Mof, we see
Si off waga one week, brother.
Yeah, ile time ananyesha.
Ile off ya one week hiyo ya Netflix and chill. Hiyo ndio time unatafuta movies, unaona kani kuna episode iko nini ulimiss, unaambia weka hiyo kama nini, unajua hiyo ndo
Yeah.
weka hiyo ya kunyonga hiyo.
time ya iko nini. Siku hizi hata ni
Ati wacha tuone how my friends are suffering.
I'm here just
Ati let's listen to the king of Kinyongi, eh?
yes.
We interrupt this program to
Acha tusikie king,
Yeah.
see. Okay.
Hiyo time hiyo wiki ndo ya iko nini and chill.
Mm.
Netflix. Ukiona iko nini episode mbili zile ulimiss, juu si lazima uone daily.
Yes.
Kuna gawa ile moja ulimiss, unaiona hiyo time.
Mm.
Alafu na ka movie, then na come tena unarudi iko nini, una balance.
Mm.
After hiyo wiki imeisha unarudi tena kwa kiwanja.
Mechi kila siku.
Game
Alafu mna expect Ruto change constitution. You're too happy. Asini abadilishe nchi. Ruto is like, look at them, they're having fun.
Ruto pia ucheza kaa yeye ile area ingine.
They're having fun, man.
Mi naonanga tu ase wenye huu deny publicly hivi ako na material zingine.
Anasukuma.
Kejani.
Isn't it as a fetish?
Guy nini CIDs anaitwa ni NIS wa Kareiduko.
Mm.
Ai, ai, ai.
Wanaweza toka pale wako like
Like we in Mwaf's house.
So mi yangu nilishasema hata zile nini, my ISP yangu aga ni Safaricom. Hata niko sure aga amechoka. Ile raya angaliaga back end jo iko zile za okay, so ni Pornhub. Mi sindagi hata zile XXX triple X videos. Na kwaga tu Pornhub, alafu naenda kwa nini ile search bar yangu. Wakati nikianza kuandika inajua tu ni black creamy pussy. Haikuwagi hata na story mingi. Naona cheki, naona nanyonga,
Ati
So nini at some point the one person Kenyans ilikuwa Kenya ilikuwa in the hands of black and cream.
naendelea kuteta juu ya the economy. Yeah. Yes.
Hata mwenye alitengeneza hizo like hii list.
Hii list jo alikuwa na
Ati Kenya iko in the hands.
yeah.
Oh.
Cheki jo.
Ama aliona ama mwafa mitatu Kenya hapo. Ama alikuwa amevaa zile shonake zile nini watu huvaga
See, I have
But whoever, but the fact that you even made it to that list, I mean, nakwambia like
za
Azizi, for me it's a good thing. It's a good thing.
that's huge. That's a good thing.
But I don't think am I surprised? Pia siko surprised because nishasikia gara ya mob sana zile mupata nazo zinaniambia zinakeptaga news from mimi.
Yes.
Nacheki.
No, hiyo ni ukweli.
So yes.
Yes.
Hiyo ni ukweli.
So I knew because
Hata leo niko na salamu zako from Tao tu. Ndo.
yeah, so juu ya hivo najua kuna wase watajam na mimi juu ya opinion, 'cause leo nitasema kitu inawabamba, kesho niseme kitu inawaudhi.
Anogote msee.
Na Wakenya wanajuaga the minute umesema kitu inamuudhi umelipwa. Haikuwagi tu you can have a difference of opinion.
Umelipwa. Opinion, yeah.
Inakuwaga like, oh, since umesema that Ruto, 'cause kaa saizi kumeko nayo news imebreak tukishoot, eh? Ile like on the day that we are shooting is the same day that Ruto alikuwa na commission the new ni sports and entertainment arena. That's a good thing. So if I say that according to msee fulani nimelipwa, najua 'cause wasee hawajui that we need that arena.
Ushalipwa. Yeah.
Unajua it's something that's needed. Tulikuwa na ira ya kwa show ya Nyashinski and that's the first thing alikuwa anasema, what if this was inside an arena? So that would be good. Unacheki? Ukisema hivyo umelipwa. Alafu ukuje wase wa tutam ubaki umesema that Gachagua has done a good thing, umelipwa. Alafu something as basic as Methu, history ya Methu kuambia Ruto inaitwa nini? Na kurespect lakini sikuogopi.
Sikuogopi.
To me it's disrespectful. Nacheki, and it's unnecessary to say. I'll still stick with that. Whether I'm two term or I'm one term, and so far, do I even know if I'm two term or one term? I'll be the first guy to say no. Why? Because I don't know who is running against Ruto. So far, nani ana run against Ruto?
Hakuna.
Hatujui. So is it supposed to be Bora any other person?
No.
And why are we voting for that person? So ikikame to like nikiangaliaga the opposition, the safest bet I'll still say ni the least, ni the guy who does not excite people, Kalonzo.
Otherwise, nini inaitwa Matiang'i akiget, will Kenya be efficient? Yes, Kenya itakuwa efficient. Extrajudicial killings, they still be there. I think hata zitakuwa higher than Ruto. I have a feeling extrajudicial killings and nani zitakuwa much higher. So ukiambia raya hivyo ziko za, oh, umelipwa.
Mi pia mi najua watu watanichukia juu pia mi niko two term.
Ambia kwenda huko. Yeah.
But si kuna two term na two term.
Usha decide. Yeah, oh.
Two term toa. Two term.
Oh, ama tutaamua. Mi niko like
Tutaamua.
Yeah.
tutaamua, acha tutaamua.
Tutaamua.
Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo, kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code Iko Nini. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi natumia promo code Iko Nini so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code Iko Nini. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. Iko Nini.
Mwaf, kulikuwa na
Yeah.
Tutaamua.
debate poa sana juzi, ile Jeff Koinange live. Unajua ni saa zingine muiangalia naona analeta guest mgo. Unajua kashazoega kuleta wale guest wa kawaida.
Yes.
Mara Tuoli, sijui Winwe wala Muluka, wala nashindwaga siku gani ataleta. But hii Wednesday aliita topic kwanza ilikuwa about theater.
Ilikuwa Itumbi.
Itumbi, Malala, kuna mdosi wa Ian Mbugua na kuna mdosi wa Kenya National Theatre.
Ian Mbugua alikuwa hapo.
So issue ilikuwa ni kulikuwa na story imeendelea ati ya kuna chuo play yao ilikuwa banned. Unaona? Kwa hizi competitions za ma high school. Ati juu alitaja Singapore.
Yes.
So hiyo story ilianzia from hiyo. Ilikuwa ni a very very good discussion. Kila side inapatiana point. Hiyo ndo one of the best Jeff Koinange lives nishaiona.
Yeah.
Ilikuwa heated, ilikuwa tamu, sweet. But mtu kaa Ian Mbugua, yeye nafikiri alikuwa tu roundi, akaambiwa ni aje kuna show about theater so unaweza come. Akakam. Yeye he was just a guy yule aliitwa. Wa Kenya National Theatre, okay, ni ameandikwa. So lazima unaweza sema anaweza lala side moja.
Yeah, political. Lazima play safe.
Safe, but nilikuwa naona vile anaongea, unaona tu ni jamaa anatry ku objective na area kitu yeye anaelewa.
Yes.
Theater na vitu amefanya. Hao wengine wawili ni definitely ni political.
Yes.
So walikuwa wanakimbizana, walipelekana mpaka hao majamaa wawili Ian Mbugua na jamaa mdosi wa National Theatre walikuwa wamenyamaza. Lakini sasa story ilikam mali Malala lilemewa. Unajua mpaka kuna madam alipiga simu, ule aliandika hiyo play. Kapiga akasema play yao ina noma, ni vile wako window hawasongi.
Yes.
So imetoa Malala point. Then Malala kavamiwa, mwisho akasema we nani, we antoaje, we Jeff umenishikanisha, kama unanishikanisha na 3 government apologists hapa. Ian Mbugua alijam.
Oh.
Ayo pia nusijamu, yeye Ian mnaweza kuwa mnatusumbua.
Yeah, aka walk out.
Alisimama kainua mkono juu na katoka na kaenda zake. Juu aliona hii ni ungati. Haimaanishi ukisema kitu poa ina happen.
Yes.
Inamaanisha uko side gani. Ni ndo ungati Kenyan politics tunayo. Leo nimepita pale Talanta. Si yani nilikuwa nimekuambia niko Ngong Road huko.
Uko Ngong Road, yes.
Nikipita unajua una mtu tokea kwa road alafu nione imetokea. Mimi ni mtu nimetravel brother. Naonaga Europe vile una drive alafu stadium imetokea.
Yeah.
Unlike ile aiso Nyayo wagena bo.
Yeah, yeah, yeah.
Nyayo ina bo mbaya. Wagatu ni hapo.
Alafu nakalia mawe jo nachomeka haga.
Alafu iko tu inafika hapa, unaona? But ukitokea ile Talanta inakaa poa. In all honesty brother, Talanta inakaa tu poa.
Yes.
Kwanza ukiona Kenyan Shield.
Sema tu ni two term. Sema tu umelipwa na vitu.
Kenyan Shield kwanza inakuonyesha we ni the way unaweza defend Kenya, inakaa beautiful. Then ukifikiria kama tunaweza kuwa tunaorganize so many activities ziendage hiyo grao, hapo ni mali unaweza endaga kuona, unaona? Na ni kitu unaona ita benefit watu wetu in one or another. Either kana participate ama kama nenda kuwatch, unaona? So but ukisema hii ground ni kali, sasa ndio unasema mwafu utaambiwa nini?
Umelipwa.
Umelipwa.
Ah, but kama ground, if something is good, is good. Na kama ni wrong, ni wrong.
Na unajua two things can be true. Two things can be true.
Lazima tu
Grao ni kali.
Sikiza ground.
Yeah.
Yeah, grao ni kali, and pia kulikuwa na wizi ikitengenezwa. Those two things are
Ikitengenezwa.
3 billion, eh?
true. Unacheki?
Yes. It's
Yeah.
Not to 11 billion. There is 11 billion.
11.
Alafu apart from that ni kuirepay. I think imetengenezwa na 45 billion. By the time tunamaliza kurepay, tutarepay 145 billion. And you see that's 145.
Ati how much?
Oh, 3 billion was to pay for hosting.
Yeah, yes, hiyo ni yeah.
Yes. 3 billion was to pay for hosting.
But they according to ule Auditor General, ukiangalia records za nini, so far imekuwa inflated na 11 billion.
Yeah.
Like ile tumetumia 11 billion hatufai kuwa tumetumia ama iko unaccounted for. And apart from the 11 billion that's unaccounted for, now there's the loan and the way they were repaying the loan. It's a very bad loan. I think tuko tukilipa, is it 500 million per month? And 500 billion per month for 15 years, I think, something like that. So in how many, in 1 year tunalipa hiyo ni 500, hiyo ni 0.5 times 6, hiyo ni 6 million.
Hey. Hiyo ni 6B. 6B. 6 billion.
Yes, yeah, 6 billion.
Yeah.
6 billion, I think I think tunailipa for 15 years, I think. So I think ilikuwa ina come to around 90, alafu sijui kuna do ingine gani. It's a calculation. I don't remember the calculation well. But so there's a lot of thievery happening there, sindio?
In any new project yenye ina come up.
Yes, and that's what the thing ile nasemaga jua raya za two terms na jamigi na mimi nikisema hivi, Ruto has a lot of great ideas and kuna raya itakata hii part baki imeweka.
Yes.
Ruto has a lot of great ideas. The worst thing about it is he has to steal in every idea. Hakuna idea yote ana execute ile hakuli.
Without
Ingekuwa hakuli, hii raya imedu vitu mob wasi watakataa. But ukienda Ngong Road, hiyo chekio njia hiyo inaenda kumalizwa hiyo ya hapo Ngong Road, hiyo itakuwa ikienda hapo expressway hapo junction, sindio?
Hiyo ya junction hapo.
Anafaa kuanza Mauri Road, ishaanza. Nakunganania akisema that haijaanza, Gachagua, ishaanza. There are people on the ground and they are working because he wants to launch it by next year, unajua, because he's really trying to win an election, sindio? Hii Thika Expressway, I think ile anasema inaanza September. It's going to open up Nairobi kabisa. Thika Expressway, like if there's an expressway on Thika Road, it's going to open up, unajua. So he's doing a lot of stuff, but shida ni everything is inflated. So saizi ameanzisha a sports arena.
If that's just a stadium.
So the sports arena, it's a very good idea.
Yeah.
Nakumbuka, I think ilikuwa majuzi, naangalia time nani, Mkuru alikuwa ameambia,
Mkuru, hata nimekumbuka tu Mkuru akisema they are from Rwanda and we have, alikuwa anaita ni amphitheater or something.
yeah, there has to be an arena. Yes, lazima.
Oh, ile big ile.
Yes, alikuwa
Yes,
Yeah.
anasema like hata wao walikuwa na initiative ya there's a place walikuwa wanaona they can actually be in partnership with people and this would actually benefit them a lot and Kenyans and yes, and Kenyans.
yeah, yes, why create? Yes, so hiyo hiyo hata sisi kama iko nini tu, that's something we'd think of going there, unacheki.
Ah.
So when you look at all these ideas, these are great ideas, but shida ni they come with the thing ya kuiba, and that's where the problem is.
Yeah.
If like this dude was doing hizi vitu zote rosafi, I think he'd have gone down as one of the best he come to development. But shida ni everything is inflated.
Lakini pia anaiba tu roho safi.
Everything is inflated, inflated. Alafu pia Kenya Pipeline imeuzwa, Safaricom imeuzwa. Like, do all these things.
Sahii ameingia hata maparks.
Ameinvade ma paychecks za wasee.
Si kuna ni the Ritz, is it the Ritz Hotel ama nini iko pale Masai Mara.
Masai Mara. Alafu kulikuwa na Karura Forest.
Invading mpaka watu.
I think majuzi ndo wamesema wataendelea kubuild, which I don't trust them. Wana build ingine national park, unacheki. So he's doing a lot of bullshit. Alafu yaitwa ile Bomas imekuwa renovated for like 40 billion. The way they talk about these billions here, they're like, damn, is that's in Kenya? Like, damn man. Like niliendaga ile stadi inaitwa nini, Dallas Stadium ya Dallas, unaitwa Dallas Cowboys.
Cowboys.
There
Yeah.
Cowboys.
Ile kubwa. Huge stadium.
yani unaingia hivi, hey, like first of all kuna kistore cha gear ya nini, NFL. Alafu ukiingia, like ukiangalia stadi hivi, it looks, 'cause ilikuwa imefungwa, so we could just see it through the glass. Ukiona hivi unaweza feel hata ile energy ya wasee walikuwa hapo last week. Alafu ni safi. Alafu nasikia ilitengenezwa na $2 billion. Don't forget pale kuna minimum wage, unajua hivyo?
Yeah.
In America there's minimum wage. Kenya kuna minimum wage. Hasa wanalipwa peanuts. So Texas, I think minimum wage yake, if I'm not wrong, is like $14, sindio, per hour. How many people were involved? Total amount of money was $2 billion. Unataka kuniambia that Talanta ni $1 billion? You understand? Like, I'm there like,
Yeah.
Hapa Dala.
yeah, cheki, don't, let's not, and that's why this guy, like, yeah. So One minute akifanya kitu nzuri unaisifu, akifanya kitu mbaya una nini, alafu raya zina jump. But hiyo design ya raya kuanzisha that cancel culture to hold people hostage, hiyo ni kwenda huko. Alafu apart from holding people hostage, niyo story ya siku hizi ya low IQ. This guy has low IQ.
That's low IQ.
Yeah, 'cause mmekuwa mkicheki kile ina happen America, eh? Donald Trump, mcheki this week Donald Trump amego at ni Candace, Alex Jones, Tucker Carlson na nani tena, ilikuwa watu wanne.
Candace Owen, Alex Jones na William Carlson. Bado haja involve Rogan, si ndio?
Yeah, haja involve Rogan bado.
Yeah.
Yeah, alibaki amepita nao jo.
Ampita nao na hiyo story yake ya low IQ.
Yeah, jo. Yes, low IQ.
Ngoja Mwaf, kabla hata tuingie low IQ, eh? Hii cancel culture hii watu wameanza, mbona watu wasitumie hiyo culture kuvote in good leaders? Mbona watu wasi apply
Siku
Sana sana, and that's the thing, inakuanga directed, hiyo energy inakuanga directed to people who
kwa ballot? Eh.
are the wrong people.
actually do not hold any public office.
Yes.
They are not in decision making. They just issue their own commentary, opinion, their stand, what
Opinions which everyone should have.
Yes.
they think on. It's their own personal comments. So hizi raya zingine zenye ziko in charge of actually going to debate their taxes, wenye wako in charge of wanaweza make healthcare ikuwe nini, wanaweza make standards of living zikuwe poa, roads, sanitation na nini, they're not cancelled.
Yes.
Unajua kwa nini?
Yes.
Kenyans tunaogopa kitu inaitwa accountability. We hate being held accountable individually for vitu tumefanya, especially ninaanzaga na politics.
Tumefanya.
Yes.
That's why ikifika siku ya election, hiyo time ya campaign nimeanza sahii, mtu hataki kumake decision ye mwenyewe, anangoja wacha nisikie
Yes.
Nani?
tribe yetu inaenda wapi, mnawipiwa. Ndo musema sahii bado hatujawipiwa into tribal cocoons, hatujaingizwa.
Yes.
Inaenda itakamu ifike na inakujaga sana around 6 months hivi before election, alafu 3 months before election iko high crescendo, imefika maximum. So watu wanamnawipiwa kidogo, ngoja sai utaanza kusikia sijui Jodhot Wajaka hapa mnafaa mweke hivi, Wadwanyoba hapa, Mrembe Nation hapa, tuko karibu kuwipiwa
Watu wa mlango.
Into those
na
Yeah.
groups.
inaenda kuwipiwa.
You know, to tribal cocoons.
I remember.
Alafu hiyo ni wagani one excuse so that ukivote utasema ni kabila yetu tuliambiwa tupige wapi, utasema ni wewe uli make decision.
Ulimake your decision, yeah.
Secondly, watu wanakujaga na hii mwafa atafurahia sana, viongozi wetu tunapatiwa na nani?
Yes. Na Mungu.
All it does come from God.
Na Mungu.
Yes.
Yes.
Exactly. But remember, Mwaf, 2022 ulivote?
Yeah, uski sikuvote tu.
Nani alivota
Nili fuck up man.
2022.
2022?
Yeah, mimi.
Si uliamka asubuhi?
Oh, Zach ulivote?
Uliamka asubuhi wewe Zack, si ndio?
Kabisa.
You. Ukatoka ukaenda wapi?
Nairobi Primary.
Exactly. Ukaenda ukapewa nini? Ballot papers. Ukafanya nini? Ukatick whichever leader you wanted from MCA all the way up. Unataka kuambia okay, wakisema sijui ya president iliibwa, ya
Oh.
MCA inakauntiwa,
Unapata Matakwei ameshinda.
inaikwa mtu ameshinda. Haya inaenda hata ya president zinahesabiwa, brother, zinahesabiwa. Where does God play a role there? Wewe mwenyewe ulienda ukavote, alafu unakama unajitoa na noma gani?
What?
Mkishacheza blunder mnasema nini? Viongozi tulipewa na Mungu.
Na Mungu ndio.
Ya tatu ni ulevi.
Yes.
Watu wanaendaga hiyo time ya campaign, watu waga wako maji. Skuda brother, watu waga maji waga ni wengi, ndo akienda kumake the wrong decision watablame nini? Ya nne waga ni kupatiwa kakitu.
So.
So chwani brother, so chwani, so chwani.
Poteze ID.
Kuna mtu alikama amekupatia so wewe ndo umpigie kura, so wewe unaenda kumpigia ukisema maybe ni mimi peke yangu, acha tu nimpe hii yangu, wengine watavotia ule mtu tunataka, the best person. So umeenda ukavotia the wrong person alikupa, so ukiexpect everybody else atavotia the right person, kumbe everybody else alipatiwa so
Yes.
Yeah, so.
wakavotia. Akisha swali utakagom, at least nilikulamia, at least ushajitoa, mi niliongwa ndo nika vote. So watu wanatafutaga excuse all the apart from we mwenyewe.
More.
Vote the wrong person in, alafu useme mi yenyewe jamaa nilipigia huyu kura na nilifanya makosa, but next time I'll think mi mwenyewe.
Yes.
That's why tunaambiaga wapi manifesto?
Before.
Nobody reads manifesto, nobody.
Yes.
That's why siko ubaya jamaa, But unaona Luo Nation, Luo Nation sasa watainuka, wakili zitafunguka, 'cause hao unfortunately walikuwa na only a single leader na walikuwa wamemwagika. Whatever the leader says, walikuwa na, that's why unaona wamekuwa confused sahi, hawajui ende wapi, hawajui, they don't know what's happening. Unaona, 'cause wao walikuwa na the one leader, ule alikuwa na ndio yeye. So sahii ni chaos, 'cause alikuwa anawaambia hata mkiingizwa kwa mto ingieni, mna depend wote mmeingia.
I think vile umesema hivyo ndio imenionyesha basi the people who've been voting right all along imekuwa ni Wakisii na Waluhya, because they're never in one basket. Ushanotice Wakisii na Waluhya inakuwaga it's always split in some way, najua hainaga nini. But hey, ikikam to your story ya making choices and accountability, ni kitu moja ni getting in trouble, because wachikile kitu mushindaga nikirepeat that Ruto did not change. Najua Ruto has always been Ruto. Alikuwa naitwa Arap Mashamba before last year's the last elections. Why alikuwa naitwa Arap Mashamba? Nongara zikitengeza mamemes akiwa pahali akiangalia kitu hivi ko like ati ya mambo ati so the plot of this story is, umesema hiyo plot ni eka ngapi? This used to happen before the elections and then we voted in Ruto. Then tukishamvote in, tunataka constitution to suspend constitution because now we've felt like we've made a wrong decision. Same thing is going to happen next year. We might make a wrong decision, alafu in by 2026 tuna protest, 2028 that is, tuna protest, ama 2029, na watu wakikataa nasema we need a revolution now. I'm like, no, the revolution hiyo the ballot.
No.
Ukienda kumake your decision there at that point, make the right decision, and if you do not make the right decisions, be ready to live for 5 years with the decision that you made.
Make the right decision you made as an individual.
Unacheki? Yes, isikue ni tuna make wrong decision. Why? Because we'll go to the streets. Unacheki? Alafu so inakuwa now tunafaa kwenda kwa streets, and if you're not ready to go to the streets to get shot, you are somehow a coward.
You're coward or sell out. Let me tell you something.
Najua.
Nakumbuka a time when mtu ulikuwa unaenda kuvotia was your own, ilikuwa secret. Ilikuwa even personal kuuliza msee unaenda kuvotia nani.
Kura yangu siri yangu.
Yes.
Siri yangu. Let's move it to that.
Yeah.
Make the right decision, vote in the right people.
'Cause
If not, mimi nitakuja hapa kwa Iko Nini, nitaongea tu vile mi huongea.
Yeah.
Ukikasirika, cry me a river, build a bridge and get the fuck over it.
Nini?
Hapo ile place magajo.
Zaka amejam.
Tupatane na ile ni ile tu, tupatane na ile place inaitwa Kaji.
Yeah.
Sasa na
Akona t-shirt imeandikwa hivyo.
Eti?
Yeah.
Nini? But kuna this vile umesema watu wagamaji and then watu nini wanapewa kakitu.
Wampewa kakitu, blaming God.
Because this time round is going to, can you see, unaweza ingia na simu yako kwa ballot like the same way they did in Mbeere North. Ulikuwa unaingia na phone, unaonyesha, ulikuwa unapewa down payment ama no payment at all ya bribe.
Yes. Yes.
Unaenda unapiga picha chenye ume nini ule mse umevotia.
Alafu
Yes, then ukitoka unaenda unamuonyesha.
una top you up.
Yes.
And that is what vile Mwava amesema nini, Safaricom pipeline, hii yenye tunalipia Talanta Stadium 15 whatever years, hii ingine yenye ameanza SHA, all this unashangaa like kwa hizi inakuwaga too inflated, inakuwa too inflated and hakuna vitu unaona.
Yes. Yes. Yes.
And even if their projects zinaanza, ni project yenye itasukumwa na scandal, si time, ni mpaka ile time sasa ile do ya corruption itaenda mpaka ikuwe noticeable, ndio sasa uone, ah, now we are going to form a tribunal ni nini. So all these billions zenye unasikia zikikuwa thrown around, the pesa prints, the nini, zitaanza kucirculate time sasa za election.
Yes.
I saw sijui ni kuna MP fulani iliona akidish out pesa kwa watu wa nduthi, like ni Zahir Janda.
Oh, ule huo ni ule wa Zaheer Jhanda.
Janda, yeah, like a fleet of like 100 boda bodas
Huo ni notorious kwa kupatiana.
Yes.
ni thao, ilikuwa gathao, yeah, kila mtu brown pa, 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 pa.
Yeah, kwa kila mtu thao. Yeah.
And that's just an MP.
Yes.
Of course yako nini kwa two term movement, and that is where hii pesa yenye inapewa kina majembe, pesa zinapewa na kina nani, hapo ndio sasa unaziona.
Alafu unajua watu wanafikiria ati
Instead of now going to the so called project zenye zimekuwa commissioned na gava.
Yes.
So utaona line za, and two term is still, ukisikia huyu msee akiamka na aseme mnafikiria mi ni mjinga, mimi nakaa kutolewa hivi hivi, watu nitawanyorosha asubuhi.
Hii Kenya najua vitu.
Msee akiongea uko like, nini inampeleka nini, what's making him that confident ati atashinda?
The confidence. That confident, yes.
Watu utaona nini wame line up hapo hivyo after elections. Nyi mfikiria ati by saa 2 huyu msee ati anakunywa chai. Oh. Tik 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 tik, onyesha
Alafu
Yes.
nini kamera yako, umepigia nani, shika rwabe yako, 'cause umesema if people kama wanakuanga tempted na cheap alcohol, kama mtu amepromisiwa rwabe, because you must cripple a country to be so dependent on the leaders.
Yes.
So akifika uko like, "Oh shit, leo sikuwa na kitu ya kukula, wacha niende ile campaign." Cause hata itakuwa at that time campaign za gava zitakuwa zinakuwa na do zinakuwa splashed, do zinakuwa splashed. Mkaambia kama tunawapatia hapa na the next government tutakuwa tunafanya nini? The next government itakuwa sasa the real test itakuwa ni time ya elections. Tokeeni kama tuko tunafanya hivi kwa campaign, na sasa after elections kama umepiga picha utakudungwa do ngapi?
Yes.
Na kuna watu wengi watarukwa, 'cause ukishapiga nini alafu mtu azime simu, unajua huwezi rudi kwa ballot tuseme ati
Ndio hiyo.
Yeah.
Ndio nakwambia unaona Wakenya tukisha vote the wrong
Kakienda kameenda.
Yes.
people, ila we mwenyewe uko accountable. Huyo mtu akishaingia, akisha kuzimia simu amekutoka.
Yes.
Sasa ndo mwafu ita post nut clarity.
Clarity.
Macho inafunguka, unaanza
You've jacked off to the
Yes.
kukaa hivi.
wrong point.
Yes.
So unaanza kutafuta who to blame, eh? Instead of kujiblame we mwenyewe.
Unaanza kublame kila mtu.
Yes.
Yeah.
Unaanza kutafuta mtu wa kublame. So ukiona mwafu amesema kitu fulani, wachundu ni msukume na noma.
Moja.
Yes.
Uko hapo. Ile election Ian amesema
Unaangusha watu wengine noma ya
Yeah.
kitu akasema huyo Jahir Zanda yuko two term.
Yeah.
Mi kitu, that's why Wakenya watu wache kudanganyana mwafu. Ama politician at the moment, at the moment hakuna mtu yuko one term, hakuna mtu yuko two term. I'm not lying to you.
Yes.
Juzi nilikuambia ule wa Mushomba, sahii anaongea hapa kidogo utamsikia yuko wapi? Ipa. At the moment.
Ana sifu Ruto mbaya.
At the moment.
That's why mpaka kuna siku walileta sheria wakasema party umeenda nao nomination, ukidunda wingi chama ingine. Cause watu walikuwa wanajua upumbavu ya Kenyan politicians. Leo uko party ya uko Jubilee, nomination zao ni leo Friday, umedunda. Kesho uko nomination ya ODM, umepita. Alafu hiyo upuzi walitoa ikakuwa ni ukidunda kuisha. Either probably I think unaweza enda independent kitu kama hiyo, but uendi na chama. So sahii because chama zetu hatunaga parties, tuko na election power vehicles peke yake.
Vehicles. Yes. Yes.
So sahii mtu yuko huku, hao watu waangalie tu the most vocal people wale wako either for one ama two. By the time tufike time ya nominations zinaenda kufika, watakuwa wamegeuka hivi.
Ama
Na unajua atageuka wakwambie nini? Unajua nimekuwa nikisikia ground, nimeona ground hapa.
Ground, eh.
Brother, ile time baba akikua, watu politician walikuwa na make more money ni wale walikuwa loudest kutukana baba.
Yes.
Si kusema baba hajafanya job fulani, kumtukana. So unaenda rally, unamtukana, una charge crowd. The moment mtukana ishika, umefanya kazi mzuri. Kumtukana.
Yes.
Not si kukamkutuambia agenda yake ni hii ama kumtukana. That's what's happening now. Say watu wamefungua the nini, mlango imefunguliwa. Na niliwaambia hata ile last time, build up ya matusi na matusi na
Sino kwambia, Na saizi?
Tulikuwa naponga, we're talking
matusi inaenda na watu wanazipenda.
Yeah.
about that on Monday, si ndio?
Watu wanataka kuzisikia. Yeah.
Nikasema ilianzia body shaming.
Yes.
Saa hii ikaenda to murder, to domestic violence. Saa hii imeanza hata kwa podium, face to face. Saa hii tuko kwa level ya it's face to face.
Yes.
So next sijui haya watu wakishikana mashati, I'm not even surprised.
Brother, whatever is happening.
And na wanabambika. Ile kitu the nini, the fact that during matusi ni za wenyewe kwa wenyewe and there's no infrastructure na nini, hakuna track record, hakuna nini, inakuwa spilled hapo. Miradi nini tunaambiwa tu nilipromise pesa mingi hapa na still pour more money. Unajua hakuna accountability yenye iko hapo.
If in
So hiyo inatupisha tu rada na wanafurahi.
yeah.
So hawa wanachukua whatever was said in this place, whatever was said in Ol Kalou, sa inachukuliwa inakuwa repackaged.
Inapelekwa Eldoret. Ikitolewa Eldoret iongezwe chumvi ingine Marsabit. Ikitolewa wapi ende wapi wapi
Hii ndio
Ngoja, Assassin, hold usisahau.
Kamkunji. So but yes.
Hiyo nimaliza hapo niseme kitu juu ya hiyo. Vile yeye anaongea juu ya ma places eh.
Yes. Uh-huh.
Ah, maliza kwa kuna kitu inaniwasha mwa.
Yeah.
Nimemaliza Kamkunji.
Umemaliza? Ah,
Alafu ikitoka hapo Tononoka.
eh.
Afra.
Unaona hizo location, Assassin, eh?
Yes.
Hizo location yenu burial ilikuwa wapi? Olkalou.
Olkalou.
Nani alimleta mezesha sana?
Gachagua.
Na nani? Na Methu, mtu wa huko.
Na Methu. Eh.
Mpaka kuna ni senator ama ni MP fulani wa Lamu. Alisema watu hatutaenda kwao tena. Unaone wao watu ni kina nani?
Yes.
Hao watu, but we all know wanamaanisha nini.
Yeah. Yes.
Mm.
Hatutaenda tena kwao mazishi. So kila mtu wanasiasa wote sai, brother, wanaomba, sikudanganywa, wanatoa dua.
Mm.
Hao watu wanaomba si mwingine akufe, si mwingine akufe.
Yeah.
Alafu wanaomba wakufe area ingine ndio waende kushine huko. So wanaona Methu alishine, mazishi ilikuwa kwake.
Mm.
So wametule inawawasha, wanafinywa, eh. Ay, Methu nani atakufa?
Mm.
That's why before election, brother, tunafaa tukue rada.
Yes.
Yote si moja wetu akidedi sahii itakuwa kama ile
Yeah.
Yeah, wanakujaga hapo.
Citizen wataionye mwafu kwanza ukidedi
Mm.
We acha jo. Sikia ina jo.
Alafu naambiwa ati at some point, at some point,
anaingia maji,
That's not the example I want, man.
anaingia maji.
at some point he was the hope of Kenya.
Tikilera iko katikati ya story kwa like mwafu kwanza ukidate.
Ati Mof alikuwa hope of Kenya, eh?
Kwenda huko jo. Unajua
So hiyo bari funeral yake napelekwa huko South Nyanza,
Yeah.
sasa shida ni unajua ile kitu musemaga ya kijaka ile athoma late, I've died painfully.
wataja hivi, eh? Eh.
Painfully.
Unajua kwa nini? I don't believe in life after death. At least ningekuwa na believe in life after death.
Eh.
But hiyo kitu vile umesema hivyo imeniremind kuna rapper fulani tulikuwa tunasikizaga na Zack anaitwa Jesus Genius.
Eh.
Yoga na line fulani unibamba, you break the mirror that reminds you of your ugliness.
That reminds you.
Ugliness.
And that's what Kenyans do.
Mm.
Unajua like mi nakuaga the mirror that reminds you of your ugliness. Ulivotia Ruto, alikuwa anaitwa Rap Mashamba. Saizi unakam kuniambia tuna need ku invade State House, niko z election iko 2027, nimekuwekea mirror. So umejam na mimi 'cause you made this choice. Unajua, and since you made the choice, you have to live with it till 2027. And if you make another choice in 2027, you have to live with that choice till 2032.
32.
Usikama hapa ati hapa katikati, oh, I made a mistake, oh, he changed.
So let's go to the streets.
Nana zizizi, that's not the script. Na tusianze hii story ya revolution. Oh, we want a revolution. Revolutions are not what people think they are, bana. Zinakuwaga wild. Watu watakuwa kinajisiwa, watu wanadedishwa, watu wanakuwa maimed, watu wanakuwa. I don't want that shit. Mimi nataka, in quotes, law and order, and I want it as nini. Oh, afu napata garaa iko kwa computer imetype, ah, nini ma millennials, ma Gen X na baby boomers, they are cowards. Motherfucker, you can say that in Kenya. You can't say the same shit in Uganda. Why? Because there baby boomers, millennials and Gen Xs were cowards. Hapa Kenya, those generations gave you that liberty ya kuingia kwa TikTok kuongea shit.
Ya kuingia kufanya sisi ndio tulisa.
What are the boomers?
Yes, they gave you that.
Sasa ndio tunasema
Oh, nilikuwa najaribu kucheck hiyo story ya vile hawa wase wakiuziana na vitu zingine borderline criminal yani. I'm trying to think like siko sure how the other in other countries in hiyo work, but ukisema you know about a body, the law apparatus are supposed to investigate, no?
But I think pia hapo tunaweza ruka tuangalie US kama Epstein alidedishwa tu hivyo.
Okay, I mean, like we're dealing with a rogue government right now, but I'm saying like in a normal situation,
Yes.
Mm.
Switzerland.
ukisema unajua about a body,
Yeah, ingekuwa EU ama ingekuwa Japan, that's another thing, man.
si ungeulizwa?
But this is Kenya, man.
Because you're talking about like ukiaccuse msee, it can go either way,
Kenya ni kaa States. Sikile nasema Kenya ni kaa States.
because it can go either way. Ukiaccuse msee bado anaweza kukusue
Yes.
Yes.
like defamation, right?
Ushachiki hiyo story like Ruto comes out and says Gachagua alidedishana, Gachagua kumsue for defamation.
Msee alididisha. Yeah.
Mm.
Yeah.
Then at the same point Gachagua comes out and says Ruto piga bibi yake, Ruto akumsue for defamation. Ruto has not even addressed that one. May notice out of everything Ruto address, hii ya kurushia bibi ngumi yaku hii.
Yeah. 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 So that's the only part me waga confused, yeah, because like mi ufikiri in other like in
Mm. That's Kenya. Kenya ni cast.
Yeah.
developed countries
Sindio, Kenya nika States ni third world hivyo. Siku hizi jo umecheki vile watu wanalamba haga ya Trump jo. Ni kaa vile Nikaa sisi tukienda State House.
maze.
Sisi tukienda State House, kwa Ruto bila wewe Kenya haingekuwa Kenya.
Yeah.
Alafu umemsifu. Unatoka jo bila bahasha ya brown. Uko like, hey! The only brown thing is the shit coming out of your ass. Uko zi bana, nimekusifu bana.
Yeah. Yeah. Hao sio wametujoin ni third world country.
Niachie kilo na niachie. Hey, US
Me
Whoever still wants to
wanasifu.
check.
argue it, go argue with your grandmothers.
Yes.
It's a third world country.
You wanasifu huo mse. Ulicheki mpaka ma evangelist walienda jo.
Mm.
Ka evangelist kuna ule anaitangwa Paula White. Paula White ni bamba mbaya. Paula White ni ule mother aliduigi the famous clip ya Angels from Kenya, Angels from Africa.
Mm. Mm.
Wanaenda kuokoa Trump.
Oh, yeah.
Mm.
Hiyo time kuna boy wangu fulani anaitwa Jeffro.
Mm.
Jeffro alikuwa 100% sure, 100% sure that after prayer, anaitwa nani?
Mm.
After prayer Trump was going to be announced as the president and Biden was going to step down. Ila alikuwa 100% sure. Alafu kwanza vile ule madha anaitwa Paula White alisema the angels wametoka Africa jo.
Mm.
Ojo, so hiyo time ilikuwa like, these angels, there's problems in Africa, help us. Don't go. Mi niko pale tena bonga na angels, don't go to America. It was help.
Unasikia mwafa alikuwa kwa kioo siku hiyo, hii kioo refu hii.
Yeah.
Najiangalia hivi nashindwa mwafu ni nini? Nitaangalia kana mabawa.
Akona wings.
Ambia nigga you have horns, eh?
If I had wings I could fly, man. Yeah.
Yeah.
So ilikuwa hivyo, like the angels from Africa wanaenda kusave US, and of course hiyo time ndio walinotice juu hata angels walikuwa like, there's too much work in Africa.
Mm.
Kwanza ikikame to elections, elections in Africa.
Yeah.
Usikia msemaga ati God will be killed in Africa,
Yeah.
Mm.
eh? Juu vile watu wanaomba ile level watu wamepeleka prayers.
Mm. Mm.
Ni level ingine vitu watu hufanya.
Yeah.
Ni war.
Ay, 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 ay.
So mlicheki Paula White akiambia Trump that amebonga na God na God amesema that yeah, yuko the chosen, yeye ni the chosen one, and that's why amepeleka hiyo war to Iran.
Mm.
Najua ni to reclaim the kingdom of God, and they actually believe that.
Mm. Mm.
Kuna huyu mother anaitwa Megyn Kelly, najua vile kalikuwa na sifu Fox, nikacheka alikuwa, yani kalikuwaga Fox pia yeye mwenyewe alikuwa amesema jo, wakiingia Fox walikuwa wanaingia hivi wanapatiwa script.
Yeah. Yeah.
Script ni sifu military, sifu president, sifu White House, sifu everything that the government is doing.
Mm.
Asema at some point it becomes played out.
It becomes too much. Mm.
Unacheki, it becomes too much. And I think that's what raya zinataka Kenya.
Mm.
Wa Kenya, I feel like tunataka democracy but hatutaki democracy. So tunataka sisi wote tuseme tunachukia Ruto, si ndio?
Mm. Mm.
Alafu hivo. Alafu tunachukia Ruto kwa nini? Because he's politically intolerant. Yes?
Mm.
Alafu sisi wenyewe tunaanza kuattack everyone else who has a different opinion from us. That means we are politically intolerant.
Intolerant.
That means we are a mirror of the same thing. Like, what's your difference between you na Sudi?
Mm. Mm.
Sudi ana protect Ruto at all cost. Unacheki ile, yo, Wamunyoro, Mr. Wamunyoro. Unacheki ile Sudi hizo video.
Let me tell you.
Eh.
Ana go on some bullshit, and that's what Kenyans wanataka.
Yeah, let me tell you.
Alafu wanataka tuambie like you didn't make any mistake, Ruto was the right guy, yeah, so right now he's the wrong guy, he needs to leave yesterday.
Mm.
Si lazima amalize term yake. The fuck told you si lazima amalize term yake? What do we know would happen next?
Mm.
Let him be there. After tukimtoa, if we are able to make Ruto one term, hii country ita change.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Because now every president atakuwa akiingia pale akijua nisipo work natoka.
Natoka.
And that's why unachikige wasojam na mimi nikibring back Kibaki. If Kibaki had allowed, angekubali tu, yani had accepted ame lose, Kenya ingechange, tungekuwa mbali sana saizi.
Mm. Mm.
Because most probably Raila angekuwa one term. Unajua hivyo?
Mm. Yeah.
Alafu the next person angekuwa one term. So Raila two term ingekuwa, hey, nifanye nini?
One time.
Mnataka free cancer research. Like wase wangekuwa wanaingia kwa ile office wana panic.
Mm.
Unacheki? Like ingekuwa, kusikumbuka vile tuko tunapenda Kibaki, then in 5 years alikuwa anachukiwa kabisa. Inaonyesha Raila angependwa, angechukiwa in 5 years. By the time ingefika, kuna msee mmoja angesema I have to break this.
Mm.
Na msee angekama angechange hii country kabisa. And that's what's going to happen.
Same ya 1 2 term.
Mm.
Yeah.
If Ruto ends up as one term, hii country itachange. Kwa sasa itabidi kila mtu awaka.
Mwaf, kuni hii burial ili hape, hiyo burial ya Olkalou. Unajua area pia ni oche kwa kina Ian, eh?
Yeah.
Najua hiyo area. Hiyo area najua huwezi nipoteza brother.
Mm.
Nyandarua huko.
Mm.
Ilikuwa huko ni kwa viazi.
Huko ni kwa waru sasa. Huko ni that's the rule, that's the real nini.
But baridi waga huko.
Rabuon.
Mm.
Hey, it's very cold.
Baridi.
Yeah.
Baridi no ni noma.
Yes.
Huko tukienda tukiinvitiwa tuende huko jamaa, mimi siwadanganyi.
Mm.
Ndio advice tu mapema, either mwafu ubebe mama uende naye, Zack tutamtafutia mtu huko.
It's cold.
Niko na mabeshte.
Bubble goose.
There's Njeve there.
It's serious.
Yeah.
Bubble goose.
It's serious.
Nyandarua.
Mm.
Ah, Huko ni ngori.
Hati watu wa huku hujipakaga Arimis huku juu 'cause inakuchoma.
Kwa hivyo mwafu ukipewa Arimis,
Ira, yeah. Wacha iland.
Ukipewa Arimis ukienda huko, usiseme thank you, useme wame identify the king is here.
Nisijaribu.
But Arimis ati si ya king, eh.
Yeah.
Hiyo ni ya kupaka hizi juu ya baridi. So unaona already watu wanangoja other funeral.
Yes.
'Cause mimi zinakwambia upuza ungojaga time ya campaign, ungoja prominent leader adai, 'cause ama prominent person, 'cause inawapatia platform ya kwenda hizo mileage and all that, unaona.
Mileage.
Mm.
But you know me, to me personally, mi unajua mi mwafu mi ni sugu, watu waseme niko whichever side, but ule boy wetu Methu, nasema ni boy wetu 'cause Methu ndo waga representative wetu kwa bunge, watu wa the Hair Association, si watu wa nywele refu.
Yes. Yes. Yes.
Siku alikuwa amekomb kidogo, alikuwa amenyoa kako, but hiyo nywele nywele yeye ndo ana represent our special interest.
Ina ndevu.
Nappy head.
Yes.
Napier dienda na tu represent huko, but siku alichoma 'cause kwa life kuna kitu a man useek, na hiyo ndo kitu hata mimi nilikuwa na seek, so many nikigrow, either you seek watu wakuogope ama wakurespect, unaona.
Yes.
Na tunaangaliaga sana the balance. Respect ina stay longer than kuogopo, unaona. But for him kucome out naseme he came out so clearly, hata alikuwa anaongea very well akaribu, akasema mheshimiwa, uko na watoto nini nini nini, na I respect you but sikuogopi. Hapo alikill cause always tunakumbuka he's the head of state na nini, na kuna kitu tulia tuna advice waga kila mahali, usiwahi belittle the king when you are sitting with him on that table.
Alichoma. Yes. Yes.
Methu anakaa na president kwa power, he's a powerful person, he's an elected leader na anakaa naye.
Yes.
Hatusemi never talk truth to power, 'cause hiyo ndo kitu tumegrow nao Ian, tukifanya mademo na nini, you always talk truth to power but you do not demean power, unaona.
Yes.
So hapo ye kumwambia hivyo alicheza blunder, 'cause ukiangalia back Methu, kuna siku na sikudanganyi, kuna siku nani president alikuwa kwa dinga fulani, I think walikuwa kwa national park or something, nenda alikuwa na shoot video ra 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 ra.
Yeah, walikuwa kuna hiyo video.
Hatusemi watu weza kosana na vitu zichange, but hii yao ni zile divorce zintwaga
Ugly.
I think see, nilikuwa na nani hapa anaitwa nani, Levi akani explainia.
ugly divorces.
There's a reason why alisema rais, mimi bado ni Methu. Apparently when Ruto was campaigning, Methu used to be the guy who was attacking Uhuru. You understand? So he's always the guy to attack. So ndio nani alikuwa ananiambia hivyo, alikuwa ananibreakia down Levi. Wasaja watch episode ya Levi waiwatch.
The dog.
Levi Munyeri.
Yeah.
Yes. So Levi Munyeri ali explain akasema this guy has always been the attack dog. So alikuwa na remind Ruto, nakumbuka vile the way I attacked Uhuru on your behalf, now it's time for me to attack you on behalf of Rigathi Gachagua.
On someone
So nacheki. So hizo siku zote nini, apparently alikuwa anapeleka, alikuwa anaongea mbaya juu ya Uhuru kabisa.
else.
Tena sana. So unaona in ile divorce ilikuwa mezesha.
So I think
So mwafu unaona example za kupatia kwa life ni let's say mimi ni divorce na mama. Na mama alikuwa beshte yenyu. Haimaanishi wewe ukipatana na yeye kwa street utamkulia vako, juu mimi ni boy wako na mimi nimeseparate. So utamsalimia yeye, mambo unaendelea. Hata mnaweza ingia kwa restaurant mpige naye kahawa. Unaona mkicatch up. Unaona it's allowed.
Yeah, that's pushing it, man.
Hapana. Kwani si Chris Rock, kuna story ile noma ya Chris Rock.
See, yeah, tutabonga juu ya Chris Rock, but that's pushing.
Tutafikia hiyo. But nasema tu, but haimaanishi, tumaanishi mtakuwa maadui, si ndio?
Hey, Robert, tusichome hiyo. Yeah. Yes.
But hii hao wanasiasa unakama unaika uadui mpaka zingine ukiuliza so ni nini ulikufanyisha wewe na huyu brother, hakuna kitu atakwambia tangible ile itatusaidia sisi as a country.
Hakuna.
Unaona hakuna. So nashindwa zingine tu watu wana whip emotions. So nasikia upo au wako pande ingine pia washaanza kusema wale hizo matanga sasa kesho kesho utaanza kusikia tu prominent people wana dedi, ndio zikuwe platform ya kwenda kutukana na kisiasa. Is that who we are seriously?
'Cause kuna
Yes.
Yeah.
nilisikia niko like, so how is that supposed to help us? Niko like, nani Gachagua was saying, DP Kindiki akiwa somewhere, alikuwa Kirinyaga ama alikuwa wapi? Namkumbusha yeye akiwa huko, unajua sasa anataja about another podium. Alisema hakuna mtu mwenye anafaa ati sisi Wakikuyu we do not Hatutajangi kazi because he mentioned about by election ya wapi, ya Ol Kalou. So yeye akasema ati he disrespected the tribe because you do not, hatuongeleleangi maneno zingine kama mtu amekufa. So unaona hata niko like, okay, nimesikia hiyo.
Oh, they were talking about, yes, even before the burial ya Ukiaraho.
Nimesikia hiyo.
Nani tayari anaitwa Kindiki tayari alikuwa ashaanza kubonga juu by election, which to some level it's disrespectful.
Kindiki.
Don't do that. Like, don't, let's not start claiming ira hata ija iko kwa casket jo, iko pale jo, alafu mnabonga vile mnaenda kushinda Gachagua kwa by election.
Hata nizaamka bana.
So I think that, yeah, I think that makes
Kiaraho unajua pia ni mtu mwenye rises.
yes.
Kiara arahuka rise.
Oh shit.
Yeah, si ndio? Si ndio lazima mnaweza amke.
Yeah.
Kumbe mmekuwa kingoja niende ndio mchukue kiti yangu.
And the same thing I was saying, yes, wrong nini, but unaona this is story ya imetolewa hapa platform, alafu hii ingine uko like, how is it benefiting us?
Yes.
Because this is a he say, she say, sijui nini nini nini, na tutatupishwa rada all the way.
Yeah.
Sasa next time, by the time inafika on of course, you know, Valamugulis ni namaanisha all men must die.
All, yes.
Hatutaki, hatusemi ati next itakuwa politician, but vile hata vile Urobo umesema,
Usitaje mwafe.
it can move to even influential people.
May the Lord.
You don't even have to be a politician. Utachekigizi raya zitakuwa hapo either during time ya mazishi ama watu wakikuomboleza. Watakam, kutakuwa na those political sentiments. AFCON ina happen just a month before elections. Few weeks itaisha, few weeks before elections. So tutatupishwa rada.
Yeah.
Alafu pia raia mwafe, raia pia Kenya jo watu wanaweza kuchokesha bro. Raia pia ni wale wale. Ukiwa na mtu wako amedai siku ile kani siku ya campaign mnatafuta tu wanasiasa. Ndio kuja watu wedo. Na ukam, mimi nakumbuka kuna jamaa fulani 2017 tuli struggle na huyo jamaa kumtafutia gado.
Yeah.
Mwafa I think hata ni reach out kwenyu, yeye alikujaga mtani mara kadhaa. Tukichezaga mpaka ball weekend to raise do yake.
Ya hosi.
Ya usi brother hiyo bill alafu noma ikakuwa ni yangu. Kuna jamaa alituokolea siku moja ndapiga story yake jo. Niga kutoaga karibu 400K kuclear bill. Brother watu wakakam, watu wameng'ang'ana mna raise do kidogo. Siku ile jamaa alipass hivi. Aspirants wote mwingine ametoa 50K, mwingine 30K.
Yes.
Unashinda ile siku tuking'ang'ana nu jamaa, where were they? Hawako hapo. Raia pia kawaida wanangojaga, unasikia wakiwa na mtu mgonjwa wa OC. Ujamaa si adidi time ya campaign. Ndio watu wanasema akidedi after election, wewe ungekufa mbe huko.
Yeah.
Sasa expenses zimekuwa mingi. Ni kuna tabia tu tuko nayo which ni tabia chafu, ni tabia mbaya, na it goes to our heads.
Yes.
We are too thick to think. Na hiyo mambo ya accountability pia hatutaki. Na mwavu vile umesema, it's about time siku ya kwenda kupiga kura. Mimi kama kuna campaign ndaleta itakuwa ni kioo, the kioo, the mirror campaign.
Yes.
Na the mirror campaign itakuwa ni tutatafuta yutu, kuna utu tukiuzwaga mbao mbao 30-30. Nunua. Kabla upige tiki, ichukue jiangalie, alafu ndo vote. Ndo tu ujione ni nini
There's something that
Yeah.
unafanya.
happens 2 weeks to elections. I don't know. I'm yet to see. I'm yet to see.
I don't think you got twist. I think Kenyans they have their minds made up. Like right now, Kenyans wale wako anti-Ruto, they have their minds made up. Even this dude was to discover the cure for cancer, they would not give a fuck. And I mean, it makes sense. Politics is emotional. Nacheki. So I say that they have their minds made up and they've decided it's the other guy. If the other guy fucks up, don't ask us to go to the streets.
Don't turn to the other guys.
Najua, yes. Usituambie tuende kwa streets kukimbia, tuende kwa streets kupigana.
Sikia huyu jamaa.
That's the only thing ile naitisha.
Yes.
Like if you choose someone, be ready to stay with them for 5 years. And don't be surprised if Ruto ends up as a one term, akutakosa raya zitakuwa zikisema by the third year afadhali Ruto. The same thing raya saizi zinasifigi Uhuru kabisa. And Uhuru was full of shit.
Hiyo ni BS yenye sijai understand.
Acheki. So that inaitangwa hivyo. Hiyo kitu happenigi where, and it's a universal thing where Wase utamis mtu amepita. Kuna hata mafala nishaisikia zikisema afadhali Moi. Like there's always going to be some bullshit.
Ati siku ya Moi kulikuwaga
People will always talk shit.
Kuna maziwa.
na maziwa.
Maziwa, yeah. Nakumbuka I think even Ani tried to push that bullshit. Noka Kibe na his contrarian views, he tried
Who?
Like, when was the last time ulikunywa maziwa?
to pull that shit at Moi. Moi was
Hangekuwa na nini? Hangekuwa na channel.
Robo, unakumbuka mara ya mwisho ulikunywa maziwa?
Tuseme if there was internet during Moi,
Yeah.
hangekuwa
Unakumbuka?
hatungekuwa hapa.
Yes.
Yeah?
Kuna mara ya mwisho ulikaa chini ukatamani maziwa ni lini?
So all this freedom of expression,
Ati maziwa ya Nyayo.
yeah.
Yeah.
Kale kapaket kadogo.
Niko sure hata nini?
Eh?
Niko sure hata enzi zenu mko kwa dance floor mkisikia kuku dance.
Yeah.
Kwa
Eh?
Kanu isikam.
Brother,
Yeah. Jogoo inawika.
Eh?
muambiwaga na sizi wangu Mbigi.
Eh.
Hiyo enzi juu ilikuwaga kama mnachinja kuku, ausemi unachinja jogoo.
Sikwe jogo.
Ukisema
Yenyewe.
Eh.
unachinja jogoo ndani. Ukisema unachinja jogoo nyati ya. Ukisema
Mm.
Unafikishwa pale, unaingizwa kwa maji.
ilikuwaga tu unasema tafuta ile kuku, ni usiseme kuku ya red.
Mm. Mm.
Ukisema pia kuku ya red ni blunder.
Yeah, ilikuwa hizo siku
Unaambiwa tafuta ile kuku kubwa, alafu ilete tray kula, useme ichinjwe.
Mm.
Juu brother, juu unasema unaenda kuchinja jogoo, unaulizwa wewe who are you?
Mm.
We in political.
political.
Kanu was cocky. Eh.
Yeah, man. And